Rewind. Karibu sana hapa 69 Media. Mimi naitwa Ali Adabu 13 na leo kwenye The Rewind na kurudisha nyuma mpaka kwenye historia inayomhusu mwanamama aliyetikisa dunia kwa matukio yake makubwa aliyoyafanya. Huyu anafahamika kama Aileen Wuornos, mwanamke jambazi, katili na muuaji kabisa ambaye hata wewe hutamani kuishi naye angalau hata kwa dakika 5 kwenye chumba kimoja. Huyu alikuwa ni balaa. The Rewind. Lakini kabla hatujaendelea, nikwambie wewe mfuatiliaji wa 69 Media, kama bado huja subscribe, basi subscribe, bonyeza alama kengele ili kuwa wa kwanza kupata simulizi mbalimbali ambazo nitakuwa nakuletea mara kwa mara. Katika historia ya Marekani, jina la mwanamama Aileen Wuornos si rahisi kusahaulika. Ataendelea kukumbukwa si kwa sababu ya wema wake kwa jamii au hodari katika michezo wala sanaa, bali kwa ujasiri aliyokuwa nao. Kama ulipata nafasi kusikia habari za Aileen juu ya ukatili wake, wala hauna haja ya kutia shaka. Ni kweli aliishi kwa staili hiyo, kufurahia mateso ya wengine. Rekodi chache zinaonyesha kuwa Aileen alipata kuwaua wanaume 7 katika jimbo la Florida. Tukio hilo liliwashangaza watu wengi kwa vile haikuwa kawaida kwa mwanamke awe na ujasiri wa aina hiyo. Hata hivyo, Aileen licha ya kuwa muuaji, alikuwa pia kahaba wa kutupwa na msagaji. Kuna wakati fulani akadai eti alifanya hayo yote kwa lengo la kufuata maagizo ya Mwenyezi Mungu. Yaani Mungu akamtume kahaba kutekeleza matukio yake? Hapana. Aliwahi kumuua mpenzi wake na kukiri mahakamani kuhusika na mauaji hayo. Aileen alijulikana sehemu nyingi na kuna kipindi alikuwa na kesi 6 za mauaji katika mahakama tofauti na kote akahukumiwa adhabu ya kifo. Inaaminika Aileen alianza kuchukua mazoezi ya kuua katika familia yake, na katika kutafuta uzoefu alianza kwa kuwekea sumu kwenye chakula. Baadaye mwanamama huyo akaingia mtaani akiwa na bunduki na kuwavizia wapita njia wengi ambao walipoteza maisha kutokana na risasi alizofyatua Aileen. Yaani aliyekatiza za kichwa huku mjegeja, yani woyo woyo woyo. Aileen alitekeleza mauaji hayo bila hata ya huruma. Aileen alikuwa kahaba. Katika ukahaba wake huo inakadiriwa kuwa alifanya mapenzi na wanaume 250,000 katika kipindi cha miaka 20. Hii inamaanisha kwamba alikuwa akifanya mapenzi na wanaume wasiopungua 35 kila siku katika kipindi cha miaka 20. Mara kwa mara alipokuwa akifikishwa mahakamani, Aileen alidai katika utetezi wake kuwa alilazimika kufanya mauaji kwa wanaume kwa vile walijaribu kumbaka. Mwanamama huyu aliyezaliwa Februari 29 mwaka 1956 hakupata kumfahamu baba yake mzazi. Wakati anazaliwa baba yake alikuwa gerezani na miaka 13. Baadaye alijitia kitanzi na kufia huko huko kifungoni. Terry Manners katika kitabu chake cha Deadlier Than the Male anasema kuna uwezekano Aileen aliiga tabia za baba yake ambaye alidekezwa na maisha ya kulelewa na bibi. Bibi aliendelea kumpenda kwa kumpa keki pamoja na pesa, lakini katika ujana wake huo fadhila yake kwa bibi ilikuwa ni kutoa kipigo tu. Alimpiga bibi kana kwamba anapiga mnyama ambaye hana thamani kwenye maisha yake. Alipenda kuwaona paka wakipigana, na katika hilo aliwachukua paka wawili na kuwafunga mkia ili kuwachochea hasira. Mama mzazi wa Aileen aliitwa Diane Wuornos alifunga ndoa na Pittman akiwa na umri wa miaka 15 na kumzalia watoto wawili, Rochester na Michigan. Baadaye Diane aliamua kuachana na mumewe miezi michache kabla ya Aileen hajazaliwa. Kilichoendelea kwa mama yake Aileen ni maisha magumu ya kulea watoto akiwa mzazi pekee, na ilipofika hatua hiyo akamtelekeza Aileen pamoja na mtoto mwingine aliyeitwa Keith, ambao walilazimika kuishi kwa bibi. Huo ulikuwa mwaka 1960. Malezi mapya ya wawili hao yalikuwa Troy. Alipofikisha umri wa miaka 12 alianza kutambua yeye ni nani.
Aileen alipofikisha umri wa miaka 12 alianza kutambua yeye ni nani. Kutokana na ufahamu huo, aligeuka ghafla na kuanza maisha yasiyo ya kawaida. The Rewind. Waandishi wengi wa vitabu wanaamini Aileen alianza kuwa na hasira na maisha baada ya kuteswa na bibi yake. Bila shaka, kitendo cha kumvua nguo na kumwamuru ainame akiwa ameshika meza ya jikoni na kuchapwa kilimuumiza sana nafsi. Alilia kwa sauti kubwa na alilala kwa tabu sana kitandani. Mateso haya hata hivyo hayakuondoa uzuri wake katika umri mdogo. Lakini kuna jambo hadi leo linawachanganya watu baada ya kukiri mbele ya polisi kuwa alifanya mapenzi na Keith ambaye ni kaka yake wa damu, yani toka nitoke. Huu mbona ulikuwa ni unyama bwana? Hebu ngoja tuone. Aileen alishika mimba akiwa na umri wa miaka 14 na kupata mtoto wa kiume ambaye hata hivyo alimtelekeza. Haikumchukua muda mrefu bibi yake Aileen alifariki dunia kwa kile kinachoelezwa ni matatizo ya ini. Lakini mama wa Aileen hakupendezwa na sababu hiyo na aliamini mama yake aliuawa. Lakini wengine wakadai kuwa bibi huyo alikufa baada ya kupata shinikizo la moyo ambalo lilitokana na mpangilio mbaya wa maisha ya familia ikiwemo mimba ya Aileen. Kutokana na malezi mabaya, Aileen aliamua kujiingiza kwenye umalaya na iwapo angelelewa katika maadili mema asingefika huko. Kaka wa Aileen alipoteza maisha akiwa na umri wa miaka 21 tu baada ya kuumwa kansa ya koo. Baada ya kifo hicho ndipo Aileen akaamua kutimkia zake Florida. Akiwa huko, tajiri mmoja Lewis Fell akanasa katika penzi la Aileen na mwaka 1976 wakafunga pingu za maisha. Hii ndiyo maana halisi ya usimkatie mtu tamaa. Bana. Ndoa hiyo ilitangazwa kila mahali, lakini Aileen hakuwa na faraja kwa mumewe. Alimtembezea kipigo huku akileta ugomvi katika baa na alipelekwa jela kwa kosa la shambulio la aibu. Kutokana na hali hiyo, Fell alibaini alifanya kosa kumwoa Aileen na hivyo kuomba kubatilisha ndoa. Baada ya kutoka jela na kuvunjika kwa ndoa hiyo, kukawa kichocheo cha Aileen kutenda maovu mengi katika jamii. Hakuwa na uhusiano mwema na watu, alijiingiza katika wizi, ulaghai na umalaya uliokubuhu. Katika suala la wizi alikuwa mstari wa mbele akiliongoza genge lake katika kuvunja maduka na mara nyingi walitumia silaha. Hata hivyo, akiwa katika maisha hayo, kuna kipindi alipanga kujiua. Akili yake iliendelea kuvurugika na mwili wake kudhoofu. Lakini hakuacha kunywa pombe nyingi na kujidunga sindano za dawa za kulevya. Siku moja alikutana na Tyria Moore katika baa ya mashoga ya Daytona mwaka 1986. Kutokana na upweke aliyokuwa nao, Aileen hakuwa na namna ya kukwepa uhusiano naye. Tyria alimpenda mno Aileen na kutokana na mapenzi yake hayo aliamua kuacha kazi yake katika hoteli ili apate muda mwingi wa kuwa na mpenzi wake. Ilikuwa hatua nyingine ya Aileen katika kuendeleza tamaa zake za mwili, na safari hii ilikuwa mapenzi ya mwanamke kwa mwanamke. Ingawa suala la pesa baadaye lilikuwa gumu, Tyria hakutaka kukimbia. Muungano wa wawili hao, licha ya kuwa katika ufuska na ulevi, ulilenga pia mauaji mbalimbali katika eneo la Florida. Ni katika kipindi hicho polisi wakawa katika wakati mgumu wa kusaka watu waliohusika na mauaji hayo yalionekana kupangwa na kuendelea mara kwa mara. Disemba 13 mwaka 1989, watu wawili waliokuwa wanasaka chuma chakavu walikuta mwili ukiwa umelala kwenye barabara ya vumbi huko Interstate 95 Volusia County, Florida. Mtu aliyeuawa alitambuliwa kwa jina la Richard Mallory ambaye alikuwa rafiki wa karibu na Aileen. Hata hivyo, polisi waliendelea kumsaka Aileen na hatimaye ule msemo wa siku za mwizi ni 40 basi ukatimia. Siku ambayo hakufahamu wala hakutambua kwamba askari wamejua juu ya mauaji yake aliyoyafanya, walimtia nguvuni Aileen, naye hakukataa hata kosa moja ambalo alihukumiwa nalo. Tena baada ya kuulizwa kwa nini uliamua kufanya mauaji haya, akasema nyinyi maaskari ndio mlikuwa mnaacha mimi niendelee kufanya haya mauaji.
And I'm telling you because the cops let me keep killing them, Nick. Don't
Yamekuwa hayo tena. Hukumu yake ilikuwa ni kuuliwa kwa sindano yenye sumu, na wenzetu kule Marekani kabla hujafa basi huwa kuuliza chakula gani kwako kiwe cha mwisho kabla ya kuondoa uhai wako. Aileen akijitutumua akasema, sihitaji chakula chochote, nipeni kikombe cha kahawa tu, nitakunywa, nikimaliza hapo mnitoe uhai wangu, maana nimemaliza kazi ambayo alikuwa amenituma Mungu. The Rewind. Hicho ndio kisa cha Aileen ambaye ni mwanamke aliyefanya mauaji. Alikuwa ni jambazi katili na muuaji wa hatari sana. Mauaji yake yaliyofanya hata jeshi la polisi kushangazwa na matukio yake, lakini kwa sasa hayupo tena. Hii hapa ni The Rewind. Mimi naitwa Ali Adabu 13. Hope so utakuwa umeenjoy kwa kile ambacho nimekusimulia siku ya leo. Lakini nikwambie tu, hii The Rewind inakuja mara kwa mara. Usiache kufuatilia channel yetu ya YouTube ya 69 Media. Subscribe, bonyeza alama ya kengele kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Pia tunapatikana pale Instagram, andika 69 Media, utaifollow hiyo akaunti, halafu upate habari kede kede. Chao.